Kwanza wale wote, kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillahi rabbil alamin.
Mwingi wa rehema. Amin.
Mechi yetu imeisha salama, kwa sababu ile jana ilikuwa sio mechi, bali ilikuwa vita.
Mm. Mm. Mm?
Ile ilikuwa ni vita, sio mechi.
Acha bwana Khalid.
Maana nadhani dakika 90 zote tumezishuhudia wote kwa pamoja, wote tumeona zile dakika 90.
Yeah.
Zilikuwa dakika 90 za jasho na damu, zilikuwa dakika 90 za hatari, zilikuwa dakika 90 za moto.
Du. Du.
Watu walikuja na mikakati na mipango na yani kama vitani.
Mm.
Wale jamaa walibeba vifaru, walibeba ndege, walibeba bunduki, walibeba bastola, walibeba visu, walibeba mabomu, walibeba fataki, walibeba misumari, viwembe, kila kitu walibeba.
Na mabomu ya atomiki. Du. Du.
Na ndio maana unaona ile mechi kuanzia dakika ya kwanza wachezaji wa Singida Big Star walikuwa wako moto, walikuwa wako na pressure 240.
Mm. Du.
Kitu kidogo tu wamemzonga refa, kitu kidogo tu ugomvi. Yaani wale jamaa unajua jana waliingia wakiwa wamechanganyikiwa.
Mm. Kivipi Khalid?
Ahadi zimekuwa nzito kuliko uwezo wao. Hawajazoea.
Ahadi wameahidiwa nini kaka?
Si mzigo walioahidiwa.
Ah, ile milioni 100.
Ile mizigo walioahidiwa ni mikubwa kuliko uwezo wao.
Sasa zile ahadi zinatoka ndani ya klabu.
Sawa, zinatoka ndani ya club, si unaongea wewe. Lakini ukweli unajulikana zinapotokea.
Wapi Khalid?
Ndani, nje, pembeni, nyuma, ubavuni, zote zinajulikana.
Kwa wadhamini, mdhamini wao.
Inajulikana, inajulikana.
Hmm?
Inajulikana. Ila mimi nawashauri tu watoa ahadi waendelee kutoa ahadi, sababu watatusaidia sana.
Mm. Mm. Ah.
Waendelee kutoa ahadi. Huo ni mmoja wa mchango wao kuisaidia Simba Sports Club na kuipaisha zaidi na zaidi. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja.
Mm. Mm.
Ushindi wa jana wa timu ya Simba Sports Club ulikuwa ni ushindi mkubwa ambaye mfano wake hakuna. Maana hatujaifunga timu moja, tumefunga kama chama cha umma vile.
Yeah? Kama mmepiga bomu kubwa.
Tumepiga bomu la maana.
Una maana gani Khalid?
Ule sio ushindi wa kumfunga tu Singida Big Star. Wamefungwa wengi.
So mmemfunga Singida.
Na dalili ya kujua kwamba waliofungwa ni wengi.
Eh.
Wewe ukiangalia kutoka jana baada ya dakika 90, walonuna walikuwa ni wengi mno nchini.
Mm. Singida, watu wa Singida.
Sio Singida peke yao, ndio maana nikakwambiaje walonuna walikuwa ni wengi mno.
Mm. Kwamba mtani wako alinuna.
Anajua yeye.
Sasa nani alinuna?
Ila mimi ninachokwambia walonuna ni wengi, sio Singida peke yao.
Eh. Nani alinuna Khalid?
Unajua wenyewe walonuna walikuwa wanahangaika.
Eh? Watani.
Watajua wenyewe.
Bila shaka unatupa dongo.
Nasemaje?
Eh.
Anayejua kashughulika jana kwenye mechi ya Simba ili afungwe na yeye kaumia, tunajua.
Eh. Eh.
Tena tunajua sana, sio kidogo.
Khalid, mbona kama vile matokeo ya Simba vyovyote yanavyokuwa, iwe ameshinda ametoa sare, kwa nini mnawahusisha sana watu wengine na sio Simba wenyewe?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Niambie kaka.
Kuna watu wanashindwa kujua majukumu yao. Matokeo yake wanaenda kufuatilia majukumu ya watu.
Nani hao?
Wanajijua wenyewe. Badala ya kuhangaika na ya kwao, wanakaa wanahangaika na ya watu.
Mm.
Matokeo yake ndo kama haya ya jana. Wakija kupigwa wanapigwa wote.
Kilio.
Wewe bora ubaki tu na yako. Ukipigwa umepigwa wewe, akipigwa yule kapigwa yule. Sasa wewe unaenda kuhangaika na mambo ya watu, matokeo yake mkipigwa mnapigwa wote. Chali chini kimya.
Kimya. Kama kuna kilichotokea.
Nakwambia jana wamenuna wengi.
Eh? Khalid,
Kuna mikakati ilikuwa imeandaliwa hapa ya kufa mtu.
wacha bwana. Kwamba mpoteze.
Na watu walijipanga hapa kula mwaka mpya hapa wakiwa kileleni, lakini nashangaa baridi la juu kule linawashinda. Wanatuachia wenyewe tulozoea makoti.
Lakini Khalid, unaona ilikuwa mechi nyepesi kweli ama kuna namna ukiacha hilo ambalo unalizungumza, kuna namna Singida walikuwa bora ndani ya uwanja?
Hivi tuongee mpira, tuache mapenzi pembeni.
Yes. Mm.
Hivi unaweza ukasema Singida walikuwa na ubora gani jana?
Tuliona tu namna alivyozuia, alivyoshambulia.
Ubora gani uliokuwepo? Wa kumzonga refa kila dakika, wa kugombana kila dakika, wa kuwakanyaga wachezaji wetu.
Si kwa sababu refa alikuwa
Unajua mimi nitakwambia kitu kimoja.
Mm.
Kuna wapuuzi puuzi wamekaa wanaongea toka jana, mimi nawasikia.
Mm. Mm.
Oh, refa kaibeba Simba, sijui kitu gani.
Mm.
Ule ni upuuzi tu.
Mm.
Ule ni upuuzi kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Ukitaka kuangalia ukweli, aliyebebwa jana ni Singida.
Mm.
Alibebwa vipi bwana?
Nitakwambia.
Nipe
Mimi sipendagi kuongea kitu bila kuwa na ushahidi wala evidence wala kuonesha sababu ya kuongea maneno yangu ni nini.
ushahidi. Swadakta.
Sawa? Sasa naomba nikuulize.
Niulize baba.
Aliyemkanyaga Awesu Awesu, beki wa kulia wa Singida Big Star, si ulimuona?
Nimeona.
Ile ni ajali.
Ande kofi.
Ile ni ajali. Ni bahati mbaya.
Ile.
Tumesema ile ni ajali, bahati mbaya. Sawa? Alivyoenda kumkanyaga Kibu pia ni ajali, bahati mbaya. Au ndo makosa ya kibinadamu hayo? Ndo tunaendelea na makosa ya kibinadamu.
Bahati mbaya.
Yule mchezaji alitakiwa apewe kadi nyekundu, lakini refa amembeba.
Karibu.
Ngoja, kumkanyaga mtu kwa makusudi hata kama hana kadi ya njano sio kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Alivyomfanyia Kibu, refa amepiga filimbi faulu more than 2 times. Yule mchezaji anachukua mpira anapiga kwa hasira, ile sio kadi eh?
Kwa hasira. Kadi ya njano hajapewa.
Lakini matokeo yake refa ameibeba Singida, tena ameibeba pakubwa.
Vipi ile ya Kagoma ambayo alimchezea mchezaji wa Singida then yeye akalipiziwa, mwamuzi akaamuru iwe faulu?
Sasa nitakwambia kitu kimoja.
Niambie ba.
Pale Kagoma alipoingia, umeshaona? Unaona wazi kabisa ni 50-50. Umeshaona? Iko wazi kabisa.
Mbona alimuumiza kama ni 50-50?
Kumia si una act tu. Kwani hata mimi sinaweza nika act sasa hivi nimedondoka hapa nimezimia? Au hujui?
Mbona ile hiyo hiyo 50 ilikuja ikarudiwa kwa upande wa Kagoma, refa akaweka faulo kwamba kachezewa faulo.
Wewe umesema kafanyaje? Kainuka kamlipizia.
Huyo mwingine baada ya Kagoma kumchapa wa kwanza wa timu nyingine akasema basi sawa, ngoja na mimi niimbe naye.
Maana yake okay, mwingine. Lakini yule kenda kafanya nini? Kadhamiria. Yaani ameenda kwa malengo, ngoja, ameenda kwa malengo ya kufanyaje?
Sasa hata Kagoma si alidhamiria.
Ya kudhamiria kucheza vile. Alafu ule mchezo, ngoja, haikuwa ni lengo kabisa.
Kwa ile ya Kagoma haikuwa ni lengo.
Wazi kabisa ile inaonekana.
Sawa sawa.
Umeshaona? Alafu wao ndio waliolazimisha tucheze mchezo ule.
Na ila kuna zingine na nyie pia mlicheza.
Na sisi hapo tuliocheza kwa sababu gani?
Na refa hakuhukumu lakini.
Huwezi aliweka faulo. Faulo nyingi mbona kaweka? Sio maana kaona faulo tulikuwa tunakaribiana. Au ulikuwa hujaangalia? Faulo zilikuwa zinakaribiana.
Niliziangalia.
Umeshaona? Mara tuko 6 kwa 7, mara sijui 7 kwa 7, mara 8 kwa 7, mara 8 kwa kama hivyo. Umeshaona? Kwa sababu gani? Wametulazimisha tucheze mchezo wa kihuni.
Na nyie mkasema tunauweza.
Simba ukitaka tucheze football tutacheza.
Mtacheza.
Ukitaka tucheze mpira wa kihuni tutacheza.
Mnao.
Umeshaona?
Udadadeki.
Nakupa mfano mdogo. Ngoma umeona mara ngapi kapigwa?
Mara nyingi, mara nyingi sana.
Okay. Zile alizopigwa zote hawakustahili wala wachezaji kupewa kadi.
Huwezi jua maamuzi ya mwalimu kama walistahili ama hawakustahili.
Okay, tufanye katika alizopigwa walau moja alitakiwa apewe mtu kadi, lakini hamna hata kadi moja. Ila sisi tukawa hatuna habari ya kukaa kumzonga refa. Sisi tulikuwa tuna habari ya kufanyaje? Wa kuendelea na mpira wetu.
Na mpira. Kwa sababu mlikuwa mshamalizana na refa.
Nani?
So wanasema mlikuwa mshamalizana na refa.
Haya mambo ya kawaida.
We.
Haya mambo ya kawaida kuongea watu kama hawa. Maneno sasa kunikanga hapo. Yaani swala wao kuongea ni jambo la kawaida kabisa.
Alina shida.
Sasa sisi tumalizana na refa, walijuaje? Au walimalizana na wao pia?
So walikuwa naona kabisa kwamba refa yuko upande wa mnyama.
Yuko upande wa mnyama kivipi? Yuko upande wa mnyama wakati anawabeba hao. Goli tu hivi nikuuliza. Goli lililokataliwa. Lile goli lina tofauti gani na goli la kwanza?
Lina tofauti. Goli kabisa lile.
Alafu unasema eti Simba kamalizana na refa, anamalizana naye kwa staili ipi?
Lile goli kabisa lile.
Anamalizana naye kwa staili ipi? Goli la wazi kabisa.
Lile goli.
Makosa ya Metacha aliyofanya kwenye goli la kwanza ndiyo makosa yale yale kenda kayarudia kwenye goli la pili ambaye refa amewabeba Singida Big Star, sawa? Na kuamuru kwamba ile ilikuwa faulo.
Sahihi. Na refa pale alidanganya umma.
Kwa hiyo kama kuna mtu alomalizana na refa, kama kuna mtu ambaye amebebwa na refa jana, alobebwa yuko wazi.
Singida.
Haina haja tuongee sana.
Simba au Singida.
Sasa Simba kwani kuna goli sisi tulifungwa tukakataliwa?
Kuna offside bwana, kuna matukio mawili hapo tuyajadili bwana Khalid. Kuna offside ambayo ilinyooshwa, Elvis Rupia mpira aliupokea akiwa na Hamza, afu mbele yao alikuwepo Shefondo Malone. Ana receive mali, ana dribble ya kwanza ya pili.
Kibendera kanyosha offside. Uwanja ukaguna. Yaani uwanja ambao ulikuwa umejaa mashabiki wa Simba, watu wakaguna. Refa amedanganya. Ule ni ubaya ubwela au makosa ya kibinadamu Khalidi?
Kama tutajadili makosa kama haya madogo, sawa, basi tujadili na goli letu tulionyimwa.
Ya, lile goli mmenyimwa. Kila mtu amesema.
Umeshaona eh?
Kila mtu ile goli Simba tuseme mbili zile.
Hata Simba umeshaona? Kuna sehemu kibao maamuzi anatoa refa, umeshaona? Tunaona wazi tumeonewa. Lakini tunafanyaje?
Mnakausha.
Tunakausha, tunaheshimu nafasi yake kama mwamuzi, na ndiyo mtafsiri wa sheria ndani ya uwanja.
Kama mwamuzi. Kweli ndo mwamuzi wa mchezo
Yeye ndiyo mtafsiri wa sheria ndani ya dakika 90.
kabisa.
Umeshaona?
Ndio.
Kwa sababu kama sisi tungekuwa kama wao na zile fujo, sidhani kama lile goli tungenyamaza sisi. Nadhani kuna wachezaji wetu wangepewa kadi nyekundu. Lakini tumeambiwa faulo, wachezaji wetu wamerudi, wamejipanga, mpira umewekwa, umepigwa, shughuli imeisha.
Moto wa Kibu Dennis umeuonaje? Ametoka Ulaya karudi, lakini mambo
Mimi nitasema kitu kimoja, wachezaji wa Simba kila mmoja ana ubora wa aina yake kuliko mwenzake.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu ukimwangalia Ngoma katika nafasi yake anafanya kazi yake. Ukimwangalia Kibu katika nafasi yake anafanya kazi yake. Ukimwangalia Mkwala kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake ni bora.
Kweli.
Kwa hiyo Kibu ni bora katika nafasi yake na kazi yake anayofanya.
Sawa sawa.
Na moto alokuwa nao, sawa, Kibu ni moto ambaye tulikuwa tunautegemea wana Simba, tulikuwa tunautarajia wana Simba, kwa sababu ingekuwa ni mchezaji ambaye hatuna shida naye au hatuna kazi naye, tusingepoteza hata muda wetu kwenye usajili wake.
Kweli. Kweli.
Lakini tungeachana naye tu.
Mngetemana naye.
Mchezaji ambaye hatakiwi unampa nafasi, anaenda kutafuta changamoto nyingine.
Naam, anaenda zake, anafanya mambo mengine.
Lakini tumemwona tunamhitaji na kazi yake inahitajika, na kazi yake ndio kama tunavyoiona.
Na shughuli inaonekana.
Kwa maana hiyo viongozi wetu tunawasifu kwamba wanafanya kazi nzuri.
Hivi Khalidi, namna ambavyo Simba anacheza sasa hivi, ule moto ambao anawapelekea watu, ule ubaya ubwela ambao anaendelea kuutandika, ikitokea pa mmekutana na mtani, shughuli itakuwaje? Yaani ikitokea pa tukiacha mpaka mwezi wa 5.
Mimi narudia au nitaendelea kukwambia, Yanga ni timu ya kawaida sana. Yanga ni timu ya kawaida sana, tena timu ya kawaida mno.
Yanga Afrika.
Nadhani nishawahi kuongea maswala au.
Yanga Afrika hii ambayo unaifungaje?
Nasemaje? Hiyo ambayo unaongelea ina nini?
Wanasema inafungwaje?
Inafungwaje? Inagongwa kama ngoma tu. Na ndio maana ile nyimbo amelifungia. Wanaona aibu. Sasa shida nyimbo yenyewe sasa imeshatapakaa sana.
Kwamba Yanga anagongwa?
Kama ngoma tu. Nilishawahi kukwambia ile timu ni timu ya kawaida mno. Ni timu ya kawaida mno, hamna kitu ile timu. Ile timu inabebwa na mitandao.
Zofuli hali.
Media ndio inaibeba ile timu. Na ile timu ikicheza mpira kama mpira, hamna kitu, sifuri kabisa. Hakuna chochote.
Kweli.
Hivi mimi nikuulize swali.
Wacheze ile dry.
Hivi unaona uozo kama uliofanyika mechi ya Prison? Hivi kweli mchezaji anafunga goli la mkono? Wachezaji wa timu pinzani eti wanaenda kati, wanaenda kwa mpira.
Labda hawakuona.
Hawakuona kitu gani? Wachezaji walikuwa pale karibia 8. Tuseme 7 hawajaona, hata mmoja hajaona. Na yule alikuwa anarudi kati ndo alikuwa anaufesi ule mkono wakati unapigwa, anaangalia kageuka upande wa pili, huyo anaenda kati. Yaani ni vichekesho. Mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi hawa jamaa sasa hivi naona yani jinsi walivyo kama Bongo Movie yani.
Wanachekesha.
Kama sinema zetu tu. Hawa jamaa kama Bongo Movie tu. Sababu Bongo Movie unajua movie inavyokuwa eh? Unaweza mtu akaruka toka gorofa 20 akafika chini afu akafika pale huyo anakimbia.
Fresh tu.
Ndio kama hawa jamaa.
Yanga.
Hamna kitu. Hamna kitu. Timu gani?
Kwa hiyo ikitokea umekutana naye sasa hivi unaweza kumnyuka goli ngapi angalia?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kama tunaingia uwanjani kucheza mpira kama mpira, Yanga anakufa goli za kutosha.
Lakini
Ila tatizo wale ni wazee wa mipango. Kwani hata mechi ya mwisho ile tuliocheza nao, mipango ilikuwa inaonekana wazi kabisa.
Mipango gani? Warefa au wa kijiji?
Tangu hapo kwa refa.
Sasa warefa
Sisi hatujaongelea swala la goli.
mipango gani?
Swala la goli ile hatujaongelea.
Umeshaona eh?
Mlikuwa mnataka matuta. Wazee wa matuta.
Matuta ya nini? Matuta.
Si mnasema ile ya Kibu.
Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu. Mimi nimewasikia wanapiga kelele kwamba oh, sio wazee wa penati, sijui nini.
Wanasema nyie ni wazee wa mapenati.
Mimi naomba nikuulize swali.
Niulize kaka.
Timu gani ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara inaongoza kwa kufunga magoli mengi?
Simba.
Simba, si ndio? Okay. Kama hiyo timu inaongoza kwa kufunga magoli mengi, maana yake ile timu ina safu ya ushambuliaji uliokuwa mzuri na unafanya kazi kubwa. Si ndio tafsiri yake?
Ndio.
Kwa maana hiyo, vilabu vyote vishajua kwamba wajamaa wakiingia ndani ya 18 au wakikaribia kwenye 18 ni hatari.
Ni hatari.
Kwa maana hiyo, watu wanatumia njia yoyote kuweza kufanyaje? Kuwazuia washambuliaji wa klabu ya Simba ili wasifunge.
Kuwadhoofisha. Kweli.
Matokeo yake sasa unakuta watu wanarukwa na akili, wanafanya vitu vya ajabu, ndio kama hayo.
Wanaandaa zengwe
Kwa hiyo hayo matuta hayapatikani sokoni, yanapatikana uwanjani, kuni mchezo ndani ya dakika 90 wakati mpira unachezwa.
uwanjani. Na kosa likifanyika kweli.
Sawa? Okay, chukulia ile penalty ya juzi. Sawa?
JKT.
Unachagua wewe sasa. Wewe tunakupa maamuzi ya kuchagua ile penalty uihesabu kwa staili ipi? Alivyochezewa Rafu Kapombe, sawa? Au yule bwana alivyoshika ule mpira. Kwa hiyo chagua wewe.
Kuna mtu kumbe aliunao.
Mpira si aliunawa yule? Kwa hiyo unachagua wewe unachotaka. Alafu sema penalty hiyo unaiweka kwa staili ipi?
Yaani wewe ndo chague sasa.
Chagueni nyinyi, sisi tupeni tu hiyo penalty tupige kwa sababu ni haki yetu. Umeona?
Ila chagueni nyinyi.
Kama sio haki yetu, sawa, sisi hatuitaki hiyo penalty. Lakini kama haki yetu, sisi penalty yetu tupeni.
Lakini Khalidi, umezungumza kwamba Yanga Zofuli hali hamna kitu. Wamepoteza michezo miwili. Nyie mmepoteza mmoja na kutoa sare mmoja. Lakini mna tofauti ya alama mpaka sasa hivi tuseme wana tofauti ya alama 4. Kama leo atashinda bado mtarudi kwenye tofauti ya alama 1 tu. Timu ipi bora?
Tofautisha kwanza maji na mafuta.
Maji ni yapi? Mafuta ni yapi?
Yaani unataka kutulinganisha sisi na wale jamaa? Tunafanana kwa staili ipi?
Ni nani bora? Ni kwa sababu yeye kapoteza mechi mbili na kama leo atashinda bado ana wastani wa alama 1 tu.
Mimi natafuta ushindi kwa jasho na damu.
Ila yeye
Mwenzangu anaenda uwanjani, ushindi kishaandaliwa.
na nani? Na nani?
Si wanajua wenyewe wanavyoandaa?
Wanaandaa vipi?
Wanajua wao wenyewe wanavyoandaa.
Nyie hamwezi.
Hivi kweli? Kocha, alafu baadaye unakaa unalalamika. Oh, makocha wa kizawa sisi, sijui makocha wa kizawa. Wewe unapigwa goli 4 alafu unakuja kusema tulistahili kuadhibiwa.
Sasa amekubali kulingana na shughuli alikutana naye, gusa achia twende kwao.
Shughuli gani? Shughuli gani aliyokutana naye?
Yeye gusa achia twende kwao.
Shughuli ya kufunga magoli kwa mkono? Hivi kwa sisi tulipocheza naye aling'aka mishipa mpaka ya tumbo ilisimama, sio ya kichwa. Ilimtoka mpaka mishipa ya tumbo. Oh, penalty!
Akakaza.
Pepe. Leo unakuja kufungwa goli la mkono, tulistahili kuadhibiwa. Alafu unakaa unasema oh, makocha wa kizawa tunasaulika, sijui na nini. Utumbo gani unaongea?
Okay.
Wewe mtu wa mpira unaongea vitu vya ajabu kama hivi. Yaani ni bora angesema bwana mimi leo sitaki kuhojiwa. Mimi ningemuona wa maana kuliko vile alivyoongea.
Kweli. Aongee afa atoe boko.
Yaani nakwambiaje, angesema bwana mimi leo sitaki kuhojiwa. Umeona? Full stop. Angefanya jambo la maana kuliko ule uozo alienda kuongea.
Sasa.
Mimi nasema uozo kwa sababu haina haja tufichane.
Sasa.
Kwa nini tufichane?
Kweli.
Tuelezane ukweli.
Kweli.
Huo ulipiga kelele. Oh, penalty, sijui nini, sijui nini. Leo unafunga goli la mkono, unasema tulistahili kuadhibiwa. Mambo gani ya ajabu haya?
Sawa, Khalidi, tumalize na hili hapa. Mnaenda kuanza mwaka mpya mkiwa kileleni. Hata Yanga ashinde goli 300 leo bado anabaki nyuma yako. Yaani wewe unamfanya unachokitaka. Kama ligi itatamatika leo, Simba bingwa. Tumalize na hili. Mnajiandaa na mchezo wa kimataifa. Unawaambia nini mashabiki wa Simba kwa sababu mnaenda ugenini na mechi itakuwa na tension kubwa, ingawa mna faida ya mpinzani wenu kucheza bila mashabiki?
Kwanza mimi nasema ninashukuru sana kwa mchezo wa jana. Ule mchezo wa jana umetupa maandalizi mazuri sana kwa mechi ambayo tunaenda kucheza Tunisia.
Sasa.
Kwa sababu wao waliona jana wanatukomoa, kumbe walikuwa wanatuandaa vizuri kwenda kuiwakilisha nchi na taifa kwa ujumla.
Kwenye tough game.
Kwa hiyo mimi ninachosema, imani yetu sisi kwa wachezaji wetu ni kubwa, tunawaamini sana na tuna imani na kazi yao wanayofanya, pamoja na viongozi wetu, pamoja Na benchi zima la ufundi chini ya kocha wetu Fadlu Davids.
Sasa. Yeah.
Kwa hiyo na imani sana na klabu yangu kwa ujumla kwamba tutaenda kufanya kitu ambacho watu hawatotegemea. Simba hii sasa hivi imedhamiria, sio nyumbani, sio ugenini. Sisi popote sisi ni kambi, popote sisi tunagawa mzigo, popote sisi tunakanyaga. Unapokanyaga tunakanyaga na wewe, unapoamka tunaamka na wewe.
Sasa. Sasa.
Hapa sisi ni kazi tu, umeshanielewa?
Sasa.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wenzangu wa Simba, nasema tuwe pamoja na timu yetu, tuendelee kuipambania timu yetu, na nina imani kubwa sana kwa nafasi yetu sisi kama mashabiki na wapenzi na wanachama, tutaendelea kuisapoti timu yetu popote itakapoenda, popote itapofanya kazi, popote itapokuwa ina jambo lake, na sisi tupo nao. Kwa hiyo swala la mechi yetu tunaenda kucheza Tunisia, na imani kubwa sana Mungu atatufanyia uwepesi, na kwa uwezo wa Allah tutarudi hapa nchini tukiwa na ushindi uliokuwa mzuri.